Asanteni sana kwa kufika hapa kwenye conference ya Taka Sifuri leo. Mimi ninaitwa Ana Rocha, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la serikali linaitwa Nipe Fagio. Na sisi leo tunapokea wageni wa dunia nzima hapa ambao wamekuja kwa ajili ya kujadiliana mambo ya taka sifuri, kuonyesha kazi wanazofanya kwa kila nchi wanazotoka na pia kutia moyo kwenye taka sifuri hapa hapa ndani ya Tanzania. Sasa ningependa kuonyesha hapa wageni wetu. Kuanzia hapa kushoto yangu kuna Mheshimiwa Mahmoud Mussa, Meya ya Zanzibar ambaye yupo hapa hapa. Kulia yangu kuna John Morton, ni director ya Benki ya Dunia hapa Tanzania. Alafu kuanzia pale kuna Niven Raj, yule pale mwisho kabisa, Niven Raj ambaye ni coordinator ya GAIA Africa. GAIA ni Global Alliance for Incinerator Alternatives. Anayefuata hapa ni Jack McQuibban, yeye anafanya implementation ya Zero Waste kwa Europe. Alafu anayefuata ni Marcel Howard, pia ni program manager kwa GAIA Marekani na Canada. Alafu anayefuata ni Magdalena Donoso ambaye anasimamia gari ndani ya Amerika ya Kusini. Na hapa Froilan Grate ambaye anasimamia GAIA na Taka Sifuri ndani ya Asia. Sasa nawashukuru sana kwa kufika leo. Sisi tutaongea kuhusu taka sifuri na kuhusu taka sifuri ndani ya Tanzania pamoja na ushirikiano wa taasisi ya nchi mbalimbali kwa kutekeleza taka sifuri, kuhakikisha kwamba sisi tunapata maisha safi na sisi pia tunapata afya nzuri kwa wananchi wote.
Mimi jina langu kama ambavyo mmeambiwa, jina langu naitwa Mahmoud Mohammed Mussa, ni mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya serikali za mitaa kwa upande wa Zanzibar. Mama Ana hapa aliniuliza swala kwamba kwa nini tumeamua kuingia katika swala la taka sifuri. Ndiyo, tumeamua kuingia katika swala la taka sifuri kwa sababu ya kusafisha mji wetu. Unajua, kwa upande wa Zanzibar, tokea rais wetu mpya ameingia madarakani, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika hotuba yake ya mwanzo ambayo aliitoa ndani ya Baraza la Wawakilishi, alizungumzia swala zima la kwamba haridhishwi na hali halisi ya uchafu ndani ya mji. Sasa nikiwa mimi kama mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, ile ilikuwa ni slogan yangu ya kuikamata na kwenda nayo, nihakikishe kwamba tunakwenda tunafika pahala tunaondoa lile tatizo ambalo tunalo ndani ya Zanzibar.
Sasa kwa leo, tangu jana, tuna watu wa dunia nzima ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na kuonyesha kazi wanazofanya ndani ya Taka Sifuri. Taka Sifuri ni kazi ya ushirikiano. Sasa tukitaka kuboresha maisha yetu, hakuna mtu ambaye anaweza kuboresha maisha peke yake. Ni lazima tuboreshe kwa pamoja. Hii ni sababu tuna watu wengi hapa ambao kila mmoja amekuja kujifunza na kila mmoja amekuja kufundisha pia, kwa sababu kila mmoja ameshaanza kwa nchi mbalimbali kufanya taka sifuri. Sasa hapa tulijadiliana kuhusu sera. Kwa mfano, tunahitaji sera gani, tuweke sera kwa njia gani kwa kuhakikisha kwamba taka sifuri inawezekana. Tulijadiliana kuhusu plastiki kwa sababu ni tatizo kubwa ndani ya takataka. Tulijadiliana kuhusu taka ozo pia, tunaweza kufanya nini kwa kutengeneza mboji na kuhakikisha kwamba hatuhitaji kusafirisha taka ozo kwenda kwenye dampo. Na mambo mengi tuliongea pia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hatuwezi kuongea takataka bila kugusa mabadiliko ya tabia nchi. Mambo yanafanana, yanaendana pamoja. Sasa ni mkutano wa ushirikiano hapa. Na hapa ningesema pia kwa kuongeza kwa Mheshimiwa Meya hapa ni kwamba ndani ya Tanzania, sababu sisi tuna mafanikio makubwa na tuliongoza mpaka sasa hivi tunaongoza ndani ya Afrika, Tunaongoza mfumo wa Taka Sifuri. Na hata mwaka jana kuna watu wengi pia ambao wamekuja kujifunza kutoka kwetu na kusambaza Taka Sifuri ndani ya Afrika. Na sababu ya mafanikio ni ushirikiano. Na hii meza inaonyesha namna ya ushirikiano, kwa sababu kuna watu wa serikali ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa Benki ya Dunia ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa nchi mbalimbali hapa ambao kila mmoja amegusa Taka Sifuri ndani ya Tanzania, ametoa ushauri, ametoa nguvu, ametia moyo. Wakati sisi tunakuta changamoto, wametusaidia kufika eneo, kupita na kwenda mbali. Sasa Taka Sifuri kwa kweli ni ushirikiano na wanajamii wenyewe wako tayari. Kitu ambacho kinacho toa raha hapa ni kwamba wanajamii wako tayari. Sasa sisi tukifanya kazi vizuri na tukiweka mambo sawa, wanajamii wanapokea na wanaenda. Na tukimaanisha Taka Sifuri, ngoja ni pia nifahamishe kwamba tunaongea mfumo mzima wa udhibiti taka. Maana yake kwamba kuna wakusanya taka ambao ni ushirika, wanaenda wanapita kwa kila kaya kwa kuchukua takataka zao na kuhakikisha kwamba wametenganisha taka ndani ya nyumba pale kabla ya kupata huduma. Alafu wanaenda wanachukua takataka wanapeleka kwenye kituo maalum, hii collection point akasema tunasema material recovery facility, na kila mtaa ina collection point yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vitu vingi tunafanya bila kutumia usafiri, bila kuongeza gharama, bila pia kuzalisha hewa chafu. Sasa hapa ni maana ya Taka Sifuri. Sasa ni kwa pamoja tunaweza. Mara nyingi wakati tunafikiri udhibiti taka na watu wa serikali wakifikiri udhibiti taka wanafikiria mfumo wa nchi mbalimbali. Mara nyingi nchi wana pesa kuliko sisi kiasi kikubwa. Sasa watu mara nyingi wanafikiri magari makubwa, wanafikiri tutengeneze barabara, tutengeneze vitu vingi. Hapa wakati tumeanza Taka Sifuri Tanzania, tulienda kuangalia hali ikoje. Sasa sisi tunaishi kwa njia gani na tutengeneze mfumo kwa njia gani, mfumo ambao unafaa ndani ya nchi. Hii ni sababu mafanikio ni makubwa hapa. Sasa kwa nini hatujasambaza kwa dunia nzima? Kwa dunia nzima, kwa nchi nzima, hata kwa dunia nzima tunataka pia. Lakini hatujasambaza kwa nchi nzima mpaka sasa hivi kwa sababu kuna ushirikiano, kuna kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu ya kutosha. Kama wa serikali pia wanaona mfano ya nje, wanaona mfano wa ndani, wanaona kweli inafaa, matokeo yanaonekana. Sasa kwa miaka tangu miaka 2019, sasa ni miaka 5 na zaidi sasa hivi, tulikuwa tunaonyesha kwamba mfumo unafaa, kama vitu viko sawa, kama watu wako tayari, kama wananchi wako tayari. Sasa hii ni sababu kwa ndani ya conference hapa, ndani ya jana na leo, sisi tumepata kwa mfano Meya Zanzibar na watu wote wa Zanzibar wameenda juu, wamesema sisi tutasimamia, tunahakikisha kwamba Taka Sifuri inasambazwa Zanzibar. Kuna watu wa Dar es Salaam hapa wa Benki ya Dunia pamoja na Kigamboni, Kinondoni, Temeke, Ubungo, na nimesahau nani? Kinondoni, Kigamboni, Temeke, Ubungo, Ilala. Wote walikuwepo pia pamoja na Dar City Council walikuwepo wote kwa kusema sisi tunahakikisha kwamba Taka Sifuri inasambazwa Dar es Salaam nzima. Kuna watu wa Arusha ambao sasa hivi wameenda pale wamesema sisi tuko hapa na tunabeba Taka Sifuri ndani ya Arusha. Na ndani ya hapa kuna watu wa Mwanza na kuna watu wa Tanga pia ambao wamekuja kwa kuanza, wanataka kuanzisha Taka Sifuri Tanga na Mwanza. Sasa ninasema ni hatua kwa hatua, tunaenda kwa hatua kwa hatua, lakini haba na haba hujaza kibaba, tutafika tu na tunahakikisha kwamba itasambaza nchi nzima.
Taka Sifuri ni suluhisho la matatizo ya ongezeko la taka lililopo katika jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam linazalisha taka takriban tani 4600 kwa siku, lakini nje ya taka hizo asilimia 40 ya taka hizo ndiyo tunaweza kuzipeleka katika eneo la dampo, na zilizobakia zimekuwa hazina suluhisho maalum la kuziweza kuziteketeza hizo taka. Kwa hiyo miaka inavyozidi kwenda na population inavyozidi kuongezeka, ongezeko la watu linavyozidi, kwa hiyo taka nazo zitakuwa zinaongezeka sana. Hivyo basi, kwa kuwa na suluhisho hili ambalo wenzetu Nipe Fagio wameanza takriban miaka tangu 2018 19 ambapo walianza hizi juhudi hizi mpaka sasa hivi katika kata ya Bonyokwa, kama tukiweza kusambaza katika jiji letu la Dar es Salaam, tutakuwa tumeweza kurekebisha matatizo mengi ambayo yanaweza kusaidia kufanya mji uwe safi. Kuna faida nyingi sana kwa kuwa na taka sifuri. Faida ya kwanza kabisa ni sehemu kubwa ya ajira katika jiji au kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia vijana wanakosa ajira, na Taka Sifuri inasaidia sana kuongeza ajira kwa vijana ambao waliopo katika jiji la Dar es Salaam, lakini na Tanzania kwa ujumla. Lakini vile vile inakuwa kama ni sehemu ya kupata material resource recovery. Maana yake ni kwamba tunarejeleza rasilimali ambayo tungeweza kuipoteza. Hivyo basi faida ipo. Lakini pia inaboresha sana mazingira, kwa sababu hata sasa hivi mradi wetu wa DMDP ambao unaenda kwenye eneo la kuimarisha miundombinu ikiwemo madampo ya kisasa pamoja na maeneo ya kuchakata taka ambayo ni transfer station, hazitoweza kujaa kwa wakati kwa sababu taka nyingi hazitoweza kwenda katika eneo hilo. Hivyo basi zero waste au taka sifuri ni suluhisho ambalo linaweza likasaidia kwa changamoto ambayo tuliyokuwa nayo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ni wakati gani sasa zero waste inatakiwa iwe suluhisho. Sasa hivi tuna Bonyokwa, tuna NGO moja inayofanya kazi, lakini sasa kunahitajika kuna maeneo ya kuimarisha, hasa hasa kwenye uelewa wa jamii kuhusu swala la zero waste, ili jamii sasa ielewe zaidi ili iweze kujiingiza katika zero waste. Lakini vile vile katika masuala ya technology, masuala ya technology kama wataweza kufundishwa vizuri, basi wataweza kujua namna ya uchambuzi wa taka, kwa sababu takataka hizo zinaweza zikachambuliwa na zikatumika tena kwenye kutengeneza chupa za awali, lakini pia zikatengenezwa black soldier flies ambao watatengenezwa kama chakula cha mifugo na product zingine zinazotokana na takataka. Kwa hiyo kwenye takataka kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupatikana. Kwa hiyo tuendelee kuimarisha sasa ili kusudi hizi jamii ziweze kuelewa na NGOs nyingi ziweze kufahamu hii teknolojia ya zero waste ili nao ziweze kuwa suluhisho kwa tatizo tulilonalo. Asante sana.
Sasa sisi kwa upande wa mradi wa DMDP kwa mfano, tuna mpango wa kuanzisha mfumo wa usimamizi wa taka ngumu kwenye mji wa Dar es Salaam, na tunadhani hii approach ambayo wenzetu wamekuwa wakitumia kwenye nchi mbalimbali ni approach nzuri, na sisi tumeanza, lakini tumeanza kwa NGO moja imeanza kuoperate, inaitwa Nipe Fagio pale Bonyokwa. Wameanza hivyo kwa kuna mtaa ambao wananchi wa ile eneo wamepata elimu na wanazitenga zile taka kutoka kwenye maeneo yao. Kwa hiyo taka zinapoenda kuchukuliwa, chupa zinakuwa ziko pembeni, hizi plastics, kuna taka ambazo zinakuwa ambazo hazifai tena kutumika, zenyewe zinakwenda kupelekwa Pugu kule Kinyamwezi kwenye lile dampo. Sasa kwenye mradi wa DMDP tunataka kujenga madampo mengine kwenye maeneo ya Kigamboni, lakini tuna eneo la Kisarawe, lakini tuna eneo la Kisopo huku Kibamba huku. Haya yote haya tume identify kwa ajili ya kujenga hayo madampo ya kisasa, lakini hatutegemei kupeleka kila kitu kule kwenye madampo ya kisasa. Lazima taka zingine ziweze kutumika kwa matumizi mengine, kwa maana yao ziwe recycled au ziweze kupelekwa kwenye hizi mitambo ya kuzichakata kutumika kwa ajili ya mbolea, lakini pia kuzalishia viwavi vyakula vya kuku. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI na TARURA tunafanya kupitia hii miradi ya mradi wa Bonde la Mto Msimbazi pamoja na mradi wa uendelezaji wa jiji wa Dar es Salaam. Hizi kazi zinasaidia sana kwenye kuongeza ajira kwa wananchi. Vijana wengi wamekuwa hawaioni opportunity kwenye kuzitumia taka. Yaani hatuoni kama issue ya takataka inaweza ikawa ni opportunity au fursa ya kiuchumi. Hiyo watu wengi hatuioni. Tumekuwa tukichukua taka tunazi dump tu kule Pugu, au wengine wanatupa mpaka kwenye mifereji ya maji na kusababisha hali mifereji kuziba. Lakini kumbe hizi taka badala ya kuzitupa tuna uwezo wa kuzitumia zikatuingizia vipato. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo baadhi ya watu wetu hawana, na tunashukuru hii NGO ya Nipe Fagio imelianzisha hili pale Bonyokwa, na wengi tumeenda kujifunza pale. Tumeona ni kwamba inawezekana na tunataka kuianzisha sasa kupitia hii miradi ambayo ili mji wetu uwe miji yetu yote iwe misafi, lakini pia taka iwe sehemu ya kuingizia kipato wananchi wetu. Asante sana.